Hello, Godfrey Mnzava kutoka BF Suma Tanzania. Leo nitakujuza uifahamu BF Suma ni nini, inajihusisha na nini na namna gani utanufaika na kampuni ya BF Suma. Kampuni ya BF Suma ni kampuni ambayo inajihusisha na tafiti, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za afya. Ni kampuni ambayo inasambaza bidhaa za afya katika nchi mbalimbali duniani na ni kampuni ambayo kwa muda mrefu ilijikita katika kufanya tafiti kuona kwamba leo duniani kumekuwa na maradhi mengi ambayo yanatesa na kuua watu. Miongoni mwa maradhi hayo hayako na njia yoyote ile ya maambukizi. Hivyo BF Suma iliweza kutafiti kwamba ni nini hali imepelekewa kuwa hivi, vitu gani vimesababisha. Wakaweza kugundua kwamba chanzo kikubwa cha magonjwa leo duniani ni sumu. Sumu kwa maana ya chemicals, kemikali tunazokula kwenye vyakula, vinywaji, vyakula tunavyolima shambani kwa kutumia mbolea, vyakula tunavyopulizia madawa, vyakula tunavyovitunza kwa madawa baada ya kuvunwa, kitu ambacho zamani enzi za mabibi na mababu zetu hakikuwepo kwa ukubwa huu ambao tuko nao leo. Waliishi maisha ambayo yalikuwa ya asili sana, natural. Nowadays yamekuwa very artificial. Lakini vyakula, kwa maana tunatumia sana vyakula vya viwandani ambavyo vinawekwa vitu kama colors, sweeteners, preservatives. The same applies kwa vinywaji vya viwandani, vina undergo vitu vya namna hiyo pia. Hivyo basi BF Suma waliweza kuangalia ni nini kifanyike ili kupunguza madhara, kwa sababu hizi sumu tunapozitumia zinaathiri miili yetu, lakini vyakula vingi tunavyovitumia havina nutrients, havina virutubisho, minerals za kutosha kutokana na uchafuzi mkubwa wa mazingira, uharibifu wa mazingira. Michakato ya uandaliwaji wa vyakula ni tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanalima bila kuweka mbolea, wanavuna hawapulizii madawa kupalilia, wanapalilia kwa jembe, mazao yanatunzwa bila kupuliziwa sumu. Mahindi mfano, mahindi yalikuwa yanatunzwa darini, hayapuliziwi madawa, ila unawashwa moto chini, yanatunzwa, hayabunguliwi na wadudu. Lakini hakukuwa na matumizi makubwa ya vyakula vya viwandani wala vinywaji vya viwandani kama ilivyo sasa hivi. Lakini pia hawa wenzetu wa zamani walikuwa wanatumia maji kutoka kwenye visima yaliyo na mineral content ya kutosha, hivyo miili yao ilipata virutubisho vya kutosha vinavyohitajika, madini ya kutosha, na afya zao zilikuwa imara, kinga zao zilikuwa imara, hawakuwa wepesi kushambuliwa na changamoto nyingi za kiafya kama ambavyo imekuwa kwetu. Tunapata vyakula havina virutubisho vya kutosha, madini yanayohitajika na miili kwa kutosha, lakini hiki kiwango kidogo kinakuwa na kemikali nyingi. Matokeo yake immunity zetu, kinga zetu za mwili zinakuwa hafifu na kusababisha miili yetu kuwa miepesi kupatwa na maradhi na changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa kuliona hilo, BF Suma iliona kwamba ni nini kifanyike ili kupunguza madhara, ndio wakaanza kufanya tafiti kwenye mimea mbalimbali ya asili kuona inapatikana na vitu gani ambavyo vikipatikana kwa binadamu vitasaidia kuondosha vyanzo mbalimbali vya maradhi, kuimarisha kinga za mwili, kupatia miili yetu lishe ya kutosha tunayokosa kwenye vyakula vyetu vya kawaida. Ndio hizi bidhaa ambazo leo hii tunazipata kutoka kwa kampuni ya BF Suma, na bidhaa hizi ni za asili kabisa zinazotengenezwa kutokana na mimea mbalimbali ya asili, mimea ambayo imetumika kwenye nchi mbalimbali duniani kuondosha changamoto mbalimbali kutoka enzi za mabibi na mababu, ambayo ina ingredient muhimu sana katika afya yako, katika kuimarisha kinga yako ya mwili. Ndiyo mimea ambayo kampuni ya BF Suma inatumia kuzalisha bidhaa kwa kutumia teknolojia kubwa. Zinafyonzwa zile nutrients, zinatengeneza bidhaa zilizo katika mifumo tofauti tofauti. Kuna za unga, za maji na vidonge, lakini ni nani chemical product, hazina kemikali zozote. Na bidhaa hizi unapozitumia zitakusaidia kutoa sumu mwilini, kuimarisha kinga yako ya mwili, kupatia mwili wako virutubisho vingi muhimu unavyovikosa na madini mbalimbali, na kufanya mwili wako kuweza kujitibu na kujitegemea. Ndio vitu utakavyonufaika navyo. Lakini habari njema zaidi ni kwamba bidhaa hizi ni salama kwako wewe mtumiaji yoyote, kwa sababu kampuni ya BF Suma imesajiliwa na mamlaka husika ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini kampuni imesajiliwa na taasisi za kimataifa. Kampuni ya BF Suma pamoja na bidhaa zake zote zina vyeti kama GMP, Good Manufacturing Practice, inayotolewa na Natural Product Association ya pale Marekani. Lakini kampuni hii na bidhaa zake zote zina cheti cha ISO, shirika na viwango la ubora duniani, imecertify bidhaa hizo. Lakini hapa Tanzania Bidhaa zetu zote zimekaguliwa na kusajiliwa na TBS, na hazisajiliwi kwa sababu umezileta, no. Huwa inachukuliwa bidhaa, inapelekwa maabara, inakaguliwa zile ingredient zote zipo. Hawa watu wako makini sana kuliko mnavyodhani. Zikishakaguliwa vile vitu vyote vipo, vinafanya hizo kazi ulizoziainisha, hazina madhara yoyote yale kwa mtumiaji, ndipo utaruhusiwa kusambaza hiyo bidhaa yako kama imefikia ama ime meet those standards. Kama haija meet watakwambia nenda, hawajapata watakwambia tunaomba literature review ya hiki na hiki, ni kitu ambacho kimekuwepo. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi wewe mtumiaji wa bidhaa za BF Suma, ziko salama sana, na ndio maana watumiaji wote wa bidhaa za BF Suma wamekuwa wakipata matokeo tarajali walioyatarajia kwa wakati na bila kuongeza sumu yote mwilini. Tuna bidhaa nyingi sana. Tuna bidhaa za mifupa na viungo, bidhaa za mfumo wa kinga ya mwili, bidhaa za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, bidhaa za uzazi kwa wanawake na kwa wanaume, bidhaa za ngozi, anti-aging za kupunguza kasi ya uzee. Bidhaa nyingi zinapatikana BF Suma, lakini tuna bidhaa za kukinga saratani, kuzuia kukua na kuenea kwa seli za saratani, kuyeyusha vimbe mbalimbali zinazoingia mwilini kwa njia tofauti tofauti. Bidhaa hizo zote zinapatikana BF Suma. BF Suma tuna aina zaidi ya 48 za bidhaa tofauti tofauti. BF Suma inaruhusu mtu yeyote kujiunga na kuwa wakala wa BF Suma. Na ni muhimu sana kwa wewe unayependa kufanya biashara ya mtandao, network marketing, ukafanya biashara na kampuni ya BF Suma. Itakufaa sana wewe kufanya biashara na kampuni ya BF Suma kwa sababu cha kwanza inazalisha na kusambaza bidhaa zake yenyewe. Kwa hiyo hamna mtengenezaji kama kampuni nyingi wanavyokuambia wana viwanda, hawana. Lakini factories za BF Suma zipo approve, zipo kwa mamlaka za nchi yetu, wameshafika kwenye viwanda vyetu na kuona quality inavyotengenezwa na kucontrol ubora. Kwa hiyo na commit standard za kimataifa. Tunatengeneza bidhaa wenyewe, lakini BF Suma tofauti na kampuni nyingine zozote zile, katika mfumo wa usambazaji imeanzia Afrika. Makampuni mengine yanaanzia nchi nyingine alafu baadaye ndo wanakuja Afrika. Kwa hiyo yenyewe imeanzia Afrika then baadaye iende mabara nyingine. Kwa hiyo kwenda hivyo inakuonyesha ni kwa kiwango gani tuna potential kubwa ya soko ukilinganisha na kampuni nyingine zinazodili na bidhaa mbalimbali zinazotumia mfumo wa network marketing. Lakini kampuni hii ina bidhaa nyingi za watu wa level zote kwenye jamii. Kwa hiyo wewe utakayefanya biashara utaweza kufanya kwa urahisi kwa sababu bidhaa ziko za makundi yote kwenye jamii. Wale watu 40,000 50,000 wana bidhaa zao, walaki kadhaa wana bidhaa zao. Unaweza kuona kwa namna gani una potential kubwa ya kufanya biashara na bidhaa hizi za BF Suma. Lakini pia kitu cha muhimu zaidi, bidhaa zinapatikana. Kampuni inasambaza bidhaa zake katika mikoa mbalimbali, imeweka vituo, sales point ziko pale. Kwa hiyo unaweza kuzipata bidhaa kwa kufikishiwa. Kuna watu wanafanya network marketing na makampuni yao wanasuffocate sana kupata bidhaa, lakini kampuni iko responsible kuhakikisha wakati wote bidhaa zipo. Kwa hiyo kwako wewe mfanya biashara itakuwa rahisi. Ndio maana wewe unayefuatilia BF Suma umeona BF Suma inakuwa kwa kasi, mawakala wapya wanaoanza wanakuwa kwa kasi na kuweza kushinda tuzo mbalimbali na kuweza kujiingizia pesa na kipato kikubwa kupitia kampuni hii ya BF Suma. Ni kitu kipo kwenye mfumo wa namna hiyo. Lakini pia kitu kingine kizuri ambacho BF Suma inafanya, inamshauri na kumruhusu mtu yoyote anayehitaji kuwa wakala, swala imefika kuanzia miaka 18. Wewe ambaye ni mwajiriwa una nafasi kubwa ya kufanya kazi na BF Suma kwa sababu BF Suma itakupa future, maisha baada ya ajira yatakuwa ni yepi. Kuna watu hawachukui hatua wakiwa kwenye ajira kuona kwamba nini kitafata baada ya yeye kustaafu. Anasubiri akistaafu aanze kuteseka, aanze kusuffocate, baadaye anapata pressure, sukari, anakufa kwa sababu ya stress zimekuwa nyingi, hakujiandaa na maisha baada ya ajira. Lakini BF Suma inakupa option ya maisha baada ya ajira. Kuna wewe ambaye huna kazi, huna ajira, huna chochote cha kufanya, acha kukaa kulalamikia sijui serikali hawatoi ajira. Serikali yoyote duniani haiwezi kuajiri watu wote, ila inaweza kutengeneza vyanzo mbalimbali vya ajira rasmi na zisizo rasmi. Ndio kitu ambacho serikali nyingi duniani zinafanya. Kwa kuruhusu kampuni za namna hii inakupa uwanja mkubwa wa wewe kuanza na kufanya biashara, kubadilisha maisha yako na jamii na familia yako kwa mtaji mdogo tu.
Kwa shilingi 150,000 unaweza ukaanza biashara yenye tija kubwa isiyohitaji vitu vingi na ukaweza kufanya maisha yako yakabadilika, familia yako, ndugu jamaa na marafiki wakaishi maisha mazuri kukupitia wewe. Kama hutoki kwenye familia ya kitajiri, hakikisha familia ya kitajiri inatoka kwako. Na kumbuka kwamba sisi Watanzania wengi huwa tunaishi maisha ambayo mimi nina solve changamoto ambazo alitakiwa zisolve mzazi wangu. Unaishi maisha ya leo lakini ndani ya miaka 10, 20, 30, 40 iliyopita. Ndio familia zetu nyingi hivyo, kwa maana ya mimi naanza kusolve matatizo ambayo hakuyasolve baba yangu kwenye familia. Hakujenga nyumba, natakiwa nijenge. Hakununua gari, ninunue. Baadaye ninapotaka kuishi maisha yangu, nimechoka, nimepotea, watoto wangu wanakuja kuteseka. Sasa BF Suma inakupa fursa ya kufuta hayo mambo, kila mtu ataishi kwa generation aliyopo akafanya biashara. Lakini kuna wewe mwanachuo, tuna wanachuo wengi wanaweza kufanya kazi na BF Suma na wakaweza kutumia muda wao wa ziada kujitengenezea future yao na kuto kuja kuzunguka na bahasha mitaani mara baada ya kumaliza chuo, kama ambavyo wanachuo wengi mnakuwa mnateseka. Mmemaliza chuo mnazunguka, ajira hamna, mnalalamika, mnalaumu. No, hausomi ili uje uajiriwe tu, unatakiwa pia wewe uwe chanzo cha ajira kwa wengine. Hicho ni kitu ambacho BF Suma itakusaidia, utakifanya na utaweza kukifanikisha. Lakini kuna wewe ambaye ni mwajiriwa, unaweza kufanya kazi na BF Suma kwa sababu pale kazini kwako kuna watu wanahitaji bidhaa za afya za BF Suma. Wana changamoto mbalimbali, hawakwambii kwa sababu wewe sio mtu wa medical. Lakini utakapojitambulisha wewe ni wakala wa BF Suma, una bidhaa za kuwasaidia kumaliza changamoto zao bila kemikali zozote na hazina madhara, wataweza kutumia. Lakini bidhaa hizi pia zinatumiwa na watu ambao sio wagonjwa. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa mteja, ndugu jamaa na marafiki zako wanaweza kuwa wateja, kwa sababu tuna bidhaa za kusaidia. Let's say bidhaa ya kuongeza madini ya calcium kwa kukinga na magonjwa ya mifupa na viungo. Haihitaji mtu awe mgonjwa. Bidhaa za kuzuia tezi dume kila mwanaume anaweza kutumia. Bidhaa za kuzuia saratani, bidhaa za kutoa sumu mwilini, bidhaa za kuzuia magonjwa ya ini na figo, mtu yoyote anaweza kuzitumia bidhaa hizo. Kwa hiyo haikuhitaji wewe uwe daktari ndio ufanye kazi na BF Suma. Ni mtu yoyote unaweza kufanya kazi na BF Suma pale kazini kwako ukahudumia watu. Lakini kuna mwingine yuko hapo kazini kwako hana changamoto, ana ndugu zake wana changamoto. Kwa hiyo kupitia wewe ataweza kuhudumiwa na wewe ukaingiza kipato, ukasolve changamoto za kiuchumi za kwako, na yeye ukasolve changamoto zake za kiafya. Na katika maisha ili ufanikiwe, ni huduma gani unayoitoa kwenye jamii? Watu gani wewe umewasaidia? Principle ya mafanikio, lazima usolve changamoto, lazima usaidie watu na wewe uweze kusaidika kwenda kwenye level nyingine ya kiuchumi. BF Suma inakupatia hiyo fursa. Lakini pia tuna kundi kubwa la watu ambao wanajiuliza, nitafanyaje, itakuwaje kwaje? Ukianza biashara BF Suma hufanyi peke yako. Waliotangulia kazi yao ni kukufundisha, kukuonesha njia namna gani unaweza kufanya biashara. Kuna watu ni waajiriwa serikalini, taasisi binafsi, makampuni wanafanya na BF Suma na wanaperform vizuri. Kuna ambao sio waajiriwa, wamefanya BF Suma imekuwa ajira yao na hawahitaji tena kuajiriwa. Kuna watu hawajasoma kiwango kikubwa cha elimu, wanafanya BF Suma na kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo hii inakuonesha kwa kiwango gani BF Suma haimbagui mtu yoyote. Na namna gani utajiunga BF Suma? Ukishakuwa na laki yako na hamsini, ukishakuwa na 150,000 utaweza kusajiliwa. Utapata namba yako ya wakala ambayo ndio kitendea kazi muhimu na namba moja. Utapata paketi 10 za bidhaa maalum ya kuondosha sumu mwilini, kuimarisha kinga ya mwili, inazuia seli za saratani, inazuia magonjwa ya ini na figo. Utapewa paketi 10. Utapewa chupa 2 za bidhaa ya kutoa sumu mwilini, kuimarisha kinga ya mwili, kusaidia ini na figo kufanya kazi vizuri, kupunguza kiwango cha cholesterol, kuondosha uric acid mwilini inayozidi, kusaidia mishipa ya damu kutanuka na kusambaza damu vizuri. Utapewa hizo bidhaa. Unaweza ukapewa bidhaa za mifupa na viungo, unaweza ukapewa bidhaa za mfumo wa uzazi, itategemea na mahitaji yako ni yapi. Lakini pia utapata badge kama identification ya wewe ni wakala wa BF Suma. Baada ya hapa wewe ni mwanachama kabisa wa BF Suma na umeshaingia kwenye mfumo wa malipo ya kila mwisho wa mwezi ya BF Suma. Vitu utakavyovipata mfano wake ni hivi hapa. Utapata starter kit kama hii hapa, itakayokuwa na kile kitabu nilichokuambia ni hiki hapa. Utapata badge kama unavyoiona hapa kwenye hiyo laki yako na hamsini. Utapata zile saketi 10 ni kama hizi hapa, utazipata hizi saketi 10. Lakini utaweza ukajisajili kwa kuchukua hizi bidhaa mbili, sawa, na sabuni moja. Kazi zake utaelekezwa, ni bidhaa muhimu, kila mtu yote anatakiwa kuzitumia aliyoko katika zama hizi. Unaweza kuzitumia hizi hapa, au unaweza kujisajili kwa kuchukua bidhaa kama hii hapa Zaminocal pamoja na hizi sabuni mbili na hizi bidhaa zingine kama zilivyo.
Hiyo ni option nyingine. Unaweza kujisajili kwa kutumia hiyo package, ukatumia na ukachukua na bidhaa kama hii hapa ambayo ni ya mfumo wa uzazi kwa wanawake, inazuia kansa aina zozote, inayeyusha vimbe mbalimbali mwilini. Kwa hiyo package hizi zitakuwepo kutokana na wewe utahitaji nini, hitaji lako litakuwa ni lipi. Kwa maana hiyo sasa utakuwa unafanya kazi na kampuni ya BF Suma na utakuwa ni wakala kamili wa kampuni ya BF Suma Tanzania. Lakini baada ya hapa kuna vitu muhimu vya kuweza kuvijua. Ni faida zipi wewe unazipata kwa kuwa wakala wa BF Suma? Kitu cha kwanza, utapata punguzo la bei za bidhaa kwa ajili ya matumizi yako. Kuna watu wengi leo wamejiunga BF Suma kwa ajili ya kujinunulia bidhaa za kutumia wao na familia zao. Tuna bidhaa za matumizi ya kila siku nyumbani, dawa za meno, sabuni za asili zisizo na kemikali. Kuna watu wamejisajili BF Suma kwa ajili ya kupata access ya kuzinunua hizo bidhaa kwa bei rahisi. Kuna watu wanajisajili BF Suma kwa ajili ya kupata access ya kununua bidhaa za anti-aging, kuzuia kuzeeka kwa kasi. Watu wanazeeka wanautangulia umri wao kwa sababu ya magonjwa, stress, madawa makali wanayotumia. Kwa kuna mtu anajisajili kwa ajili ya kuwa na access ya kupata bidhaa za anti-aging. Kuna mtu anajisajili kwa ajili ya kupata bidhaa za kuzuia saratani. Kuna mtu anajisajili kwa ajili ya kupata bidhaa za mifupa na viungo, bidhaa za kuboresha mifumo ya uzazi za virutubisholishe. Itategemea hitaji lako ni lipi. Faida ya kwanza. Faida ya pili, utapata faida ya mauzo ya rejareja kwa kila unapomhudumia mtu. Haijalishi uko wapi, uko Dar es Salaam, utamhudumia mtu Dodoma, utamhudumia mtu Mwanza, Mbeya, kule kule atahudumiwa na ofisi. Faida iliyopatikana right on the spot unatumiwa kwenye simu yako. Yuko Dar es Salaam, utafika naye ofisini, utamwagiza ofisini, atahudumiwa, utachukua bidhaa, faida yako au utaagiza. Yuko Arusha, basi huko Arusha utamhudumia hapo ofisini au utatumia mtu ambaye yuko pale ofisini. Kwa hiyo unapojisajili kuwa mfanyabiashara na BF Suma, unakuwa ni mfanyabiashara wa kimataifa kwa sababu unahudumia watu maeneo mbalimbali duniani, sio pale mahali wewe upo tu. Popote pale duniani utakuwa ukiwahudumia watu. Kama uko Tanzania, mikoa yote kwenye ofisi watahudumiwa kupitia namba yako ya wakala. Kwa hiyo kila unapouza, faida inayoingia hapo hapo unaichukua. Hii inaifanya bidhaa za BF Suma kuwa na thamani mbili, thamani ya mauzo na thamani ya malipo. Thamani ya malipo ni faida namba 4. Kila mwezi utapata bonus, utalipwa na kampuni pesa nyingi kutokana na performance yako ya mauzo uliyoyafanya mwezi mzima. Lakini hapa kwenye bonus inakuja kutokana na mauzo uliyoyafanya au timu uliyoijenga.
Kitu kinaitwa bonus, na leo ninataka nikuonyeshe. Hii ndio bonus ambayo nimeweza kuipata katika mwezi mmoja tu wa biashara. Sasa wewe unakwama wapi? Mzigo tayari umeingia na tayari nimekwisha kusaini hapa.
Utafanyaje? Utakuzaje biashara? Utakuwa ukipata mafunzo. Hakuna anayekuja BF Suma akiwa na wateja au akiwa na timu. Wote unaoona wamefanikiwa leo walijifunza baada ya kuchukua hatua kwamba nafanya, nina ndoto kubwa kwenye maisha, nafanya, nitaendelea kujifunza huku nikiwa nafanya. Kwa hiyo hata wewe utajifunza. Usianze kuwaza wateja nitawapata wapi, watu wa kuwasajili nitawapata wapi. Hakuna aliyekuja BF Suma akiwa na wateja. Wateja aliwapata baada ya kuanza biashara na kujifunza mteja ni nani. Ni kujifunza kuishinda hofu ya kukataliwa, ndio vitu vilivyowafanya watu kupata hivyo vitu. Faida nyingine, BF Suma hutoa tuzo za safari kila mwaka. Kwa hiyo ndani ya miezi 12 unapofanya biashara, ukimiti vigezo vilivyopo kwenye kitabu ulichopewa, kile nilichokuonyesha cha siku ya kwanza, kinakuonyesha ili ushinde safari unatakiwa ufanye nini. Ukishinda ile safari ndio ile unaona kila mwaka tuko nchi hii, tuko nchi hii. Huwa tunalipiwa kila kitu na kampuni ya BF Suma. Sisi ni kwenda kuenjoy, utakaa 5 star hotel, utakula bata la kiwango cha lami, ukitoka hapo unarudi unaendelea na kazi. Mwakani tena kila mwaka ukisha miti vigezo utasafiri kila mwaka. Kwa hiyo wewe mwenye ndoto ya kusafiri kwenda nchi mbalimbali duniani, BF Suma ni kitu sahihi, ni sehemu sahihi ya kutimiza ndoto zako. Faida namba 6, BF Suma inatoa tuzo za magari kila mwaka kwa mawakala wake. Kwa kama unapenda kumiliki gari nzuri, kazi na biashara unazozifanya hazina uwezo wa kukupatia hivyo vitu kwa miaka 5, 10, 15 ijayo. Ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka 3 unaweza kushinda gari ya ndoto zako kwa kufanya kazi na BF Suma. Ndio maana ukiangalia mitandaoni unaona BF Suma inagawa magari kila mwaka. Wale watu wamefanya kazi, wamemeet qualification, wanapewa gari. Gari ni la kwako, lililosajiliwa kwa jina lako, taarifa zote ni zako, una maamuzi nalo kwa 100%. Lakini tuzo nyingine kubwa, BF Suma huwa inatoa nyumba ya thamani ya dola 200,000, zaidi ya milioni 460. Na hii ni kwa yeye ambaye atakuwa amemiti vigezo. Kama umeona mtu amepatiwa nyumba na BF Suma ni kwa sababu alifanya kazi, akamiti vigezo, akaweza kupatiwa. Nikushauri kitu unayenisikiliza. Katika maisha tuna vitu vingi tunavyovifanya vimetupeleka kwenye level fulani ya maisha, ila tunatamani kwenda kwenye level ya juu, hatufanikiwi. Kuna wakati inakuhitaji uache kila kitu, ufanye vitu vipya na watu wapya, mazingira mapya, ili uweze kumeet Lile level ya maisha mpya unayoitaka. Lazima kichwa chako kipate skills mpya, knowledge mpya, maarifa mapya ndio yatakao kutoa kwenye hiyo level kukupeleka kwenye level nyingine. Lakini kuna mtu ukimwambia kwamba anza leo BF Suma, utaingiza pesa kila siku kwa kuuza bidhaa, utapata faida kila mwezi, anaanza kujiuliza how can I do that? Mimi kutokana na hadhi yangu. No. Kama huwezi kuuza, huwezi kuwa tajiri duniani. Unaweza kuuza bidhaa, unaweza kuuza huduma. Angalia watu wanaouza bidhaa na huduma ambavyo wamekuwa matajiri. Na kuuza ni sanaa ambayo mtu yote anaweza akajifunza, akaiperform at the maximum na akaweza kuwa tajiri. Na uzuri wa BF Suma, utaanza kuingiza pesa kuanzia siku ya kwanza ulipojisajili, na kila mwezi utaingiza pesa, na baada ya hapo utaendelea kukusanya pointi uweze kushinda safari, uje ushinde gari. Mtu ukimwambia ndani ya miaka miwili mitatu utakuwa unashinda safari kwenda nchi mbalimbali, utashinda gari, anaona ni miaka mingi, lakini hajiulizi ameshaanza kujitegemea labda na miaka 10, 15, 20. Hawezi hata kuingiza milioni 4, 5, 8 kwa mwezi. Lakini ukimwambia jipe kipindi cha miaka mitatu mpaka mitano, mwaka mmoja mpaka mitatu, anaona ni mingi. Guys, let us be positive. Changamoto kubwa ya sisi Watanzania wengi sio mitaji. Changamoto yetu kubwa ni self awareness, ndio kitu hatuna. Yaani hatujui which one is a real opportunity, kipi sio opportunity, hatujui ku catch up nazo. Watu wengi wanapata pesa hizi milioni 5, 10, 10, lakini zinaisha, hamna chochote alichokifanya, kwa sababu hakutambua mwanzoni kwamba ni nini kwake ni fursa ya kumtoa hapo alipokwenda kwenye level nyingine ya kimaisha. BF Suma itakufundisha hivyo vyote, itaongeza ukubwa wa uelewa wako. Utakaposafiri utapata exposure itakayokufanya sasa uanze kuwaza na kufanya mambo kwa ukubwa. Unahitaji kuanza BF Suma, namba za simu hizo hapo, tucheki, tuambie nahitaji kuanza, andaa mtaji wako kabisa. Tunapokufundisha nini cha kufanya, namna gani utafanya, unaanza biashara, tukikusimamia na kukuongoza mpaka na wewe uweze kuzifikia ndoto zako kupitia biashara hii ya BF Suma ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana leo duniani. Watanzania wengi maisha yao yamebadilika, yamekuwa mazuri kupitia hii biashara. Unaweza kuingia YouTube ukaifuatilia, utaona watu waliobadilishiwa maisha na walikuwaje mwanzoni. Mitandao yote ya kijamii ukiingia, hizi taarifa utazipata kwa ushahidi. Then rudi hapa, njoo tukusajili, tukufundishe na uanze biashara. Tunapatikana Dar es Salaam hapa Mwenge, tunapatikana Arusha, tunapatikana Moshi, tunapatikana Kahama, Kigoma, Mbeya, Mwanza, Dodoma na mikoa mingine mingi. Ofisi zetu ziko huko. Utafanya biashara popote nilipo na ambapo sipo nitakufundisha. Asante na karibu sana BF Suma.